Swala la kiangazi humu nchini, mtazamaji, dhiki ambayo imekuja na kiangazi sehemu mbalimbali, kaunti 10 zikiorodheshwa kwenye idadi ya kaunti ambazo zipo kwenye hatari. Nitakusomea hapa idadi ya kaunti hizo. Kaunti ya kwanza ni Mandera, Isiolo, Garissa, Marsabit na Wajir kutoka maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Zipo kaunti za Turkana, Samburu, Kilifi, Tana River, Lamu na kuna kaunti nyingine ambazo vile vile zimeathiriwa kama alivyotaja kaunti ya Makueni, kaunti ya Kitui, vile vile maeneo ya kule Mbeere na Embu yameathirika sana na hali ya kiangazi. Mtazamaji, mambo ambayo yanaonekana kuwa mageni sana, manake hizi ni kaunti ambazo hazijakuwa zikikumbwa na haya matatizo kwa muda. Ndani ya studio ninayo spika wa kaunti ya Makueni Bwana Douglas Mbilu na vile vile msimamizi wa Msalaba Mwekundu kule pwani ya Kenya ambaye ni Hassan Musa, tukizungumzia swala hili. Hassan, hebu sasa nije kwako, manake kama ilivyokutajia ni kuwa siku chache ambazo zimepita tulikuwa na Waziri Eugene Wamalwa ndani ya studio tukizungumzia swala hili, na akasema kwamba kuna fedha ambazo zimetengwa kusaidia kaunti ambazo zipo kwenye hatari, kwenye mstari wa mbele kukumbwa na swala na janga hili la ukame. Je, wakati ambapo unasema kwamba Msalaba Mwekundu unasaidia wenyeji katika kaunti za kule pwani ya Kenya, hizi ni fedha ambazo pengine ni za msaada ama zinatoka kwa serikali, na kufikia sasa pengine ule msaada wa serikali umeweza kufika maeneo hayo?
Asante sana. Labda niseme kwamba ule msaada wote ambao tumeutoa mpaka kufikia sasa hivi ni msaada ambao tumepewa, ni fedha ambazo tumepewa na washirika wetu.
Naam.
International Federation wao wameweza kutuchangia pia katika kuweza kupatia hela hizi. Ni kweli kwamba serikali iliahidi, lakini hilo nafikiri nitaliachia serikali kuweza kujibu, na imani zikija hizo pesa zitaweza kusaidia kwa kiwango kikubwa. Lakini kufikia sasa hivi katika sehemu ya Lamu ni pesa ambazo tumeweza kuwa na washirika wetu, na sehemu ya Kilifi bado ni International Federation Red Cross ambao wameweza kutupatia hela za kuweza huko, na bado kuna washirika wengine ambao wana hamu ya kuweza kuja kusaidia na ndio tunafanya kazi na wao. Lakini pia hizi pesa ambazo serikali imesema kwamba itaweza kuzileta zitasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Naam.
Na pengine Musa, manake kuna taarifa siku chache ambazo zimepita, mwenzangu Hezron Kimari kutoka kule kaunti ya Taita Taveta alifanya taarifa kuhusiana na jinsi jamii zinajihusisha katika kaunti ya Taita Taveta kupanda mihogo. Kwa lugha ya Kimombo wanasema kwamba ni alternative drought resistant foods. Je, mnatoa hii elimu kwa wakazi kutoka kaunti zingine za pwani ya Kenya pengine kuweza kujishirikisha kwenye kilimo cha aina hii, kujisitiri na vile vile kuzuia mambo kama haya ambayo tunashuhudia sasa ya njaa pwani ya Kenya?
Naam, kweli hiyo ndio jambo muhimu zaidi ambalo tunafanya sisi mashirika na hata mashirika mengine na kusaidia na county government. Kweli ni kwamba ile tegemeo la kila siku kutegemea mahindi ama kwenda kupanda mahindi, na tunajua wazi kwamba mvua yetu si ya kutabirika vizuri ama si ya kuitegemea, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ikiwa utaweza kupanda muhogo ama upande chochote ambacho kinaweza kuhimili jua ama kinaweza kupata mvua chache na kiweze kukua, basi kinaweza kusaidia kwa kiwango kikubwa. I think ni kitu ambacho watu itachukua muda, lakini itabidi watu waende upande huo, kwa sababu wale ambao wanapanda muhogo sasa hivi hawako katika hali mbaya sana kama wale ambao walipanda mahindi. Lakini ukiangalia sehemu za pwani, ugali ndio chakula cha kwanza. Kwa hiyo wengi wanakimbilia kupanda mahindi, na kwa bahati nzuri au mbaya hayafanyi vizuri kwa siku nyingi sasa hivi. Kwa hiyo moja katika mipango yetu, mbali na kwamba tunawapatia hizi fedha, mbali na kwamba tunawapatia chakula, lakini pia tunawahimiza. Sehemu ya Lamu tumeweza kupeana mbegu ya muhogo, na tumefanya hivi makusudi ili waweze kupanda muhogo zaidi na kuacha kutegemea mahindi ama mbegu ambazo haziwezi kustahimili kiangazi.
Aha. Asante sana Musa. Bwana Spika, manake hilo swala ameligusia pale Bwana Musa. Wengi wa Kenya kutoka sehemu mbalimbali umezoea kile kilimo cha mahindi, maharage, lakini ukijaribu kuangalia hali ya anga inazidi kubadilika kila uchao na kwamba mvua sana hatuipokei kama zamani. Je, Wakenya wanafaa kufanya nini? Manake nadhani kwamba si jukumu la serikali pekee kwamba wakati haya matukio yanajitokeza tunakimbilia na kulilia serikali. Mchango wa Kenya katika kutafuta mbinu tofauti za kilimo.
Niseme hivi, tuko ka hali ya hatari ya janga na baa la njaa, ukosefu wa maji, chakula cha ng'ombe na vingineo, kwa sababu ya mabadiliko ya anga na hewa. Ndio maana misimu miwili imepita mvua tukuweza kupata mvua, na hili ni jambo lilikuwa nikiendelea kwa sababu mvua imekuwa ikididimia kwa sehemu mbalimbali huku Kenya. Vile vile kuna mabadiliko ukiangalia Baringo na kule Naivasha, ile lake imeweza kurudisha maji. Kwa hivyo mabadiliko yako, na tunajua haya yote yanatokana na climate change na global warming. Sijui kwa Kiswahili tutaita tutatumia lugha gani? Kwa hivyo haya tunayoona hayatabadilika kwa sababu ya mabadiliko ya anga duniani nzima, na ni vizuri sisi kama Wakenya, sio serikali, tubadilishe mienendo yetu ya kupambana na kuadapt, tujue kuishi vile hali ya anga iko. Na kama vile mwenzangu kutoka kule Mombasa ameweza kusema, kuna zile mbegu badala za kupanda ambazo zinaweza kuwithstand ama kusitiri hali ya ukame. Vile vile kuna ng'ombe ambazo watu wamezoea kuzilisha, lakini ni nyingi na zina faida. Kwa hivyo mtu anaweza kupunguza. Kuna njia tofauti zile zimeelezwa na wafanyikazi wetu wa agriculture kilimo, vile tunaweza kubadilisha lishe bora kwa ng'ombe zetu. Vile vile kutega maji kwa boma zetu, kutumia matangi ya maji ama mabawa, ndio mvua ikinyesha ichukue yale maji kwa mengi, ama mbinu tofauti tofauti za kuleta haya. Lakini vile vile ukiangalia kule Laikipia na Aberdares, kuna hali ya vita kati ya wananchi na wale wawekezaji ambao wanalinda mazingira, na kama vile nimesema, iko milima mingine ambayo tunaita water towers ama zile tegemeo za maji kwa nchi ya Kenya zinaendelea na kuteremka chini. Tunaona janga za moto kwa sababu hamna mvua. Tukiendelea kuziharibu, hatutakuwa na mvua zaidi, hatutakuwa na maji zaidi, tutakosa chakula, ng'ombe hazipata chakula. Na hiyo hali ya janga ndio inafanya locust pia wakuwe wengi kwa sababu temperatures ama joto limepanda kiasi. Kwa hivyo kila mwananchi ana jukumu kuanza njia mbadala za hali ya kilimo na hali ya kutega maji na hali ya kimaisha ambayo ni njia zinaweza kuambatana na vile hali ya anga iko, sio vile babu zetu walikuwa wanafanya. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kama mshikadau kwa serikali, kwa county government na national government, ni jukumu ya serikali, wizara inayohusika ya kilimo, na ukiangalia katiba inasema kwamba jukumu ya serikali kuu ni policies, kuoneshana vile mambo yanaweza kufanya na kuelekeza counties kwa sababu wanafanya research, na ndio maana tuko na KALRO, Kenya Agricultural and Livestock Research Institute. Wakifanya hizi research ndio wanaleta information, wanasema sehemu fulani, eneo ya Ukambani, tunataka mtumie hizi mbegu, na kupitia kwa county government, wafanyikazi wa kilimo na county assembly mtahakikisha kwamba hela zile zimetengwa kwa kilimo zitatumika kwa njia ya aina hii na manufaa ndio haya. Kwa hivyo upande wa serikali tumeweza kuzembea kidogo, kwa sababu ile policy kutoka national government tungekuwa na preparation, ndio mwananchi aweze kupata maarifa, ndio aweze kwenda shambani ama kujitayarisha vilivyo. Vile vile county government kuhakikisha ya kwamba yale mambo na yanayostahili kwa upande wa maji na upande wa afya na mengineo tumeweza kujiandaa vya kutosha. Lakini kuendelea mbele ni kwamba kwa sababu njanga na hali hatari imetangazwa, ni kwamba mipango yote ya county government, ya national government lazima ikue ibadilishwe ama ikue realigned, ndio iweze kwanza kukabiliana na hali ya njaa, na kama tutaweza kukabiliana nayo, mengine tuyafuatisha baadaye, kwa sababu maisha ya binadamu na uhai wa mama, watoto, wazazi na wale wengine ni muhimu zaidi kuliko yale mambo tunaweza kufanya wakati huu tukiendelea. Na ukichukulia hili na pandemic na climate change, basi itakuwa ni a state of emergency. A state of emergency, it means president sasa atasema pahali tuko, hela zote hata zile zingine, hata zile zimewekwa zote zinatumika kulisha Wakenya kwa sababu hamna chakula cha kutosha. Hiyo ni kumaanisha hali ya uchumi, hali ya barabara hata inajengwa hapa ya Mombasa Road Expressway, zote zitasimamishwa ndio tuweze kwanza kushughulikia maisha ya wanadamu na wananchi wa Kenya.
Lakini kuangalia tunaona kwamba wakati kuna matukio kama haya tunasema kuna sasa hivi ukame, tunapata kuna wakati kuna mafuriko, lakini ndio wakati huu serikali inasema kwamba sasa kuna hii mipango ya sasa, mipango tunasema kwa lugha ya Kimombo short term plans ambazo zinawekwa kwamba tupambane na janga hili ambalo sasa ni ukame na njaa. Je, unadhani pengine ni hatua zipi ambazo zinafaa kuwekwa na serikali, hatua za kudumu, kuna kwamba wakati haya matukio yakitokea basi Wakenya wamesitiriwa, Wakenya wako sawa?
Ni mkosoe waziri ambayo umetaja, kwa sababu yale alisema kwamba takriban milioni 500 za short term haya ama malengo ya muda mfupi, hiyo ni kutarajia kwamba mwezi wa 11, mwezi wa 12 eneo la upande wa pwani, Ukambani na kwingine kutakuwa mvua.
Naam.
Basi kama msimu unaotulisha sisi kama Wakenya ni msimu wa kutoka mwezi wa Mechi mpaka mwezi wa Mei, hakukuwa na mvua na uliopita hamkuwa na mvua, tungekuwa sasa tunasema kwamba tuna yale short term tunapanga, lakini kwa long term county government kama policy directions na kwa agriculture, kilimo na maji, tunapendekeza ijapokuwa mnapatia watu maji kwa matenki, basi mfanye hili kwa mwezi wa 11, mwezi wa 12, ndio tuweze kujikinga na janga ambalo linaweza kutupata mwezi wa 3 na wa 4 mwaka ujao. Kwa sababu ukiangalia hali ya anga na Meteorological Department walikuwa wamepatiana warning, hali ya hatari kwamba mvua ya huu wakati itakuwa si mingi, na vile vile hiki kipindi tunaenda cha mwezi wa 11 wa 12, mvua Disemba wamesema itakuwa adimu sana. Kwa hivyo hatujaona mipango yoyote ile ambayo kwa policy na ile national disaster risk management plan ya kutayarisha wananchi, ndio mwezi wa kupanda ukifika na ng'ombe zao zile wanalisha, mbuzi, ngamia na zile zingine, wako na maarifa ya kutosha kutoka kwa upande wa serikali, ndio tukifikia hapo mbele wakuwe wanaweza kujikinga pasipo kutegemea serikali.
Naam.
Shida ni kwamba tunashtukia na tunapigana na janga ambalo tunayo na tunakosa kuweka mikakati na mipango ya kutayarisha janga linalofuata. Kwa hivyo tutarejea tena mwezi wa kwanza, alafu rais vile vile atasema kwamba kuna hali ya hatari ya janga, vile vile tunataka hela zaidi ziende kuwapatia watoto shule chakula, maji yabebwe na livestock zinakufa na mambo kama hayo. Naam.
Asante, asante sana Bwana Spika. Naarifiwa kwamba huyu bwana ambaye ni waziri wa kilimo katika kaunti ya Garissa tayari amejiunga nasi. Musa, niruhusu kidogo nizungumze na Issa Yaro ambaye ni waziri wa kilimo kutoka kaunti ya Garissa kuhusiana na swala hili. Waziri, karibu sana kwenye Leo Mashinani.
Thank you.
Naam, hebu tupe picha kamili na taswira. Je, katika kaunti ya Garissa hali ya ukame na njaa namna gani?
First, to correct you, I'm not the CEC for livestock and, as you claimed, and agriculture. I've moved to roads and public works.
Naam.
Are you getting me?
Nakupata, asante.
So I moved last year to roads and public works, but the situation in Garissa is moderate, but going to worse. We expect the next few months to be more serious because of failure of the short and long rains in Garissa, both of them. I think the concerned agencies, particularly the government, did not prepare in advance because this situation that was seen coming. So the situation is the hardest hit are the livestock herders and of course villages that depended water pans for water, for all their water needs. So all those areas are affected. Many people shifted to national parks, others shifted to Tana River, others to Somalia. So as we speak, it is going from moderate towards the situation of the drought
Aha.
in Garissa.
Na kumekuwa na mazungumzo ya vifo vya mifugo, ni kweli katika kaunti hiyo ya Garissa?
Of course, not at a large scale. Of course, there could be specific areas that may have experienced because of reduced pasture and of course, long, long trekking route to water sources. So we expect a number of deaths, but not as high as people expect. But if by November or latest the 15th of October, there will be no rain, so we expect to lose many livestock.
Naam. Na pengine sasa mwisho kabisa tukimalizia, kuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa na serikali ya kaunti?
Yes, definitely. There are have been a lot of meetings. So the county government currently is undertaking water tracking in most of the villages and to areas where there are livestock and there are no water. So there are about 8 to 10 water trucks serviced and fueled by the county government of Garissa, others by NDMA, and many other agencies now are joining. So a lot of efforts have been made and still continuing, but the county government, because of the nature of resource trickling, how it trickles from the national treasury, sometimes it is very difficult to sustain this kind of program. It might not reach everyone. It is trying its best, but it might not reach everyone. So we expect and we appeal to other stakeholders also to come in, both private and agencies, and of course the national government. Since the president has declared the current drought to be a national disaster about a week ago. So we expect many agencies to join. Thank you.
Asante, asante sana Isa Yaro, waziri kutoka kaunti ya Garissa pale tukizungumza naye moja kwa moja. Bwana Musa, ningependa tumalize, pengine hebu tuzungumze mvua mwezi Novemba isiponyesha, hali huenda ikawa namna gani maeneo ya pwani ya Kenya?
Hali ni ngumu kuwa itazidi kuwa ngumu kwa sababu tunazungumzia watu zaidi ya 350,000 katika mkoa huu ambao katika hali ngumu, watakuwa katika hali ngumu, na pengine namba huenda ikaenda mara mbili ya hivyo, kwa sababu tegemeo ni kwamba pengine kutatokea mvua.
Naam.
Ikiwa hakuna, then ile 20% ya water pans ama zile vidimbwi vya maji pia vitakuwa vimekauka. Kwa hiyo ina maana kwamba watu wengi watazidi kuathirika. But si maji tu, lakini hata maradhi au magonjwa yataongezeka, kwa sababu kama huna maji safi, then watarajia kwamba utapata maji machafu na utapata magonjwa.
Naam.
Pili, tunaweza kupata hatari ya watoto kutokwenda shule kwa sababu ya kutafuta maji kwa muda mrefu zaidi ya kilomita 10, ama pengine kutokana na magonjwa ambayo watayapata. So hii ndio hali halisi itakavyokuwa baada ya kwamba mwezi wa 11 itakuwa hakuna mvua.
Naam.
Lakini pia wanyama, ikiwa hatutaweza, washikadau hawataweza kuja mapema na kununua wale wanyama ambao kwa hali yao ni imedhoofu, then chances za kwamba hawa wanyama kufariki ziko juu. Ina maana kwamba wafugaji wengi watapoteza rasilimali yao ambao ni mifugo. Ina maana tena kwamba mwaka ujao itakuwa hali ya umaskini imeongezeka. Kumbuka watu hawa wanatoka katika tatizo la corona, kwa hiyo ina maana kwamba biashara ilikuwa zimefunga, na sasa hivi na ukame inazidi kufanya hali kuwa ngumu zaidi. Huyo ni mfugaji, lakini hata mkulima naye pia atakuwa katika hatari kubwa, kwa sababu mfano hata mvua hii mwezi wa 11 huwezi kupanda mwezi wa 11 na uvune mwezi wa 11. Kwa hiyo ina maana kwamba bado tutazidi kupata tatizo la njaa katika miji yetu, kwa sababu
Naam.
mimea itahitaji miezi kadhaa kabla mtu hajaweza kuvuna. Kwa hiyo hali itakuwa ngumu, na hivi basi langu ni kwamba washikadau wasingoje mpaka mwezi wa 11 kuweza kuja kusaidia. Huu ndio wakati mzuri wa kuweza kusaidia ili tuweze kuepuka, hatujapata vifo vingi sasa hivi. Kwa hiyo tusisubiri mpaka watu wafariki ndio watu waweze kwenda kusaidia. Nafikiri ni muda mwafaka sasa hivi kuweza kusaidia.
Naam.
Kuna shirika kama NDMA lina habari za kutosha za sehemu ambazo zimeathirika kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu sasa hivi kila mtu kuweza kujitolea na kuweza kushirikiana kuweza kusaidia ndugu zetu ambao wako katika hali ngumu.
Naam, asante sana Hassan Musa, msimamizi wa Msalaba Mwekundu pwani ya Kenya. Bwana Spika, ningependa tufunge sehemu hii. What next now for the country?
What next for the country ni kukubali kwamba tuko katika hali ya hatari na kuamini kwamba mvua itaweza kukosekana kwa sababu wadadisi wa hali ya hewa na anga wameweza kutabiri hayo, na hali ya anga imebadilika. Kwa hivyo serikali kuu na the National Disaster and Risk Management Committee na ile ya county, lazima kama serikali tuweke mipango ya kudumu kujua vile tunaweza kukabiliana na hili janga la njaa na ukosefu wa maji, chakula kwa watu wetu, kwa sababu pana mengi ya kusema wakati huu, ni kutenda na si kutenda kati ya hii mwezi na mwezi ujao, lakini kwamba kwa kipindi hiki na kile kijacho ndio tuweze kujisitiri kama jamii na tulete mahitaji na uhai wa wananchi wa Kenya mbele.
Naam.